Wizara ya Afya imewahimiza wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa Mpox kwa kuepuka kushiriki vitu vya binafsi kama nguo, mashuka na blanketi vilivyotumiwa na mtu mwenye dalili za ugonjwa huo. Pia wananchi wanashauriwa kuepuka kugusana, kushikana mikono, kubusiana, kukumbatiana au kujamiiana na mtu mwenye dalili za Mpox. Aidha, inasisitizwa kuepuka kugusa majimaji ya mwili ya mgonjwa au kumhudumia bila kuchukua tahadhari zinazostahili. Wizara imewataka watumishi wa afya kuzingatia kanuni za kujikinga na magonjwa wanapowahudumia wagonjwa, hususan wale wenye dalili za vipele na homa. Tahadhari nyingine ni kuhakikisha unanawa mikono mara kwa mara kwa maji na sabuni au kwa kutumia vitakasa mikono ili kujikinga na maambukizi. Katika taarifa iliyotolewa Machi 9 mwaka 2025 na Waziri wa Afya Jenista Mhagama, watu wawili wamethibitika kuwa na ugonjwa wa Mpox Tanzania. Mmoja wa wagonjwa hao ni dereva wa magari ya mizigo aliyesafiri kutoka nchi jirani kuelekea Dar es Salaam. Dalili za ugonjwa huu ni pamoja na vipele mwilini, homa, maumivu ya kichwa, vidonda kooni, maumivu ya viungo, misuli na mgongo. Wizara inawashauri wananchi wanaopata dalili hizi kufika katika kituo cha afya kwa uchunguzi na matibabu au kupiga namba 199 bila malipo kwa msaada zaidi. Kuhusu ugonjwa wa Marburg, Waziri Mhagama amethibitisha kuwa hadi Machi 1, 2025 hakuna mgonjwa mpya aliyeripotiwa. Ni taarifa muhimu hizi na za tahadhari, kuchukua tahadhari mapema kabla ya hatari, kuepuka ugonjwa huu wa Mpox. Hakikisha unashare taarifa hii na watu wengine ili waweze kujikinga. Chukua tahadhari.